Shughuli ya kupima umma kwa wingi virusi vya korona kwa wakazi wa Nairobi ilikamilika leo, huku wengi wakidai kwamba unyanyapaa ni kikwazo kikubwa katika kukabiliana na virusi hivyo. Maafisa wa afya waliongoza shughuli hiyo wamesema kwamba unyanyapaa wa aina mbalimbali umeripotiwa na kwamba baadhi ya Wakenya hawaoni haja ya kupimwa ugonjwa huo, huku taifa hili likifungua shule na maeneo mengine ya mikutano ya kijamii.
Ni siku ya pili ya kupima umma kwa wingi ugonjwa wa COVID-19 jijini Nairobi. Shirika la usimamizi wa jiji la Nairobi limeandaa shughuli hiyo katika kaunti ndogo 17 kwenye kaunti ya Nairobi. Familia na watu binafsi wanaingia katika shule ya msingi ya Rabai Road kwenye kaunti ndogo ya Makadara. Wahudumu kutoka vituo vya kutunza watoto yatima wanawaelekeza watoto katika kupimwa. Hapa wanajitahidi kujua hali ya watoto hawa kabla ya kujiunga na wenzao. Watoto hawa walirejeshwa kwa jamaa zao katikati ya mwezi Machi baada ya taifa hili kushuhudia kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19.
And also we have caretakers in that children's home. Some, of course, some of whom don't stay in there. They go home and come back, and you know this is a community, I mean, there's community transmission currently going on. So it would just be good to know as they interact with their caregivers and as the children interact with each other if they are okay in terms of their COVID status, or if there are those who have been infected, so that we can isolate them and give them the care that they require in good time.
I think it's good for me to know my health status.
Nimetoka kwa church na imetangazwa kwa church, sikuwa nimesikia.
Katika kituo cha afya cha Eastleigh, vijana wanaoranda mitaani walipimwa ugonjwa wa COVID-19 ili kujinufaisha na vipimo hivyo vya bila malipo.
Nimefurahia juu nimewekea kijiti kwa mapua.
Lakini huku visa vya ugonjwa huo vikionekana kuongezeka, baadhi ya wakazi wamepuuza kanuni ya kuvalia barakoa. Huko Mombasa, kiongozi mmoja wa kijamii kwa jina Zamzam Mohamed ameihimiza serikali ya taifa iandae shughuli ya kupima umma bila malipo hapa nchini ili kubaini kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo.
Hakuna mtu alikuwa ana expect kwa ugonjwa huu utakuja. Watu wamekaa nyumbani hawana makazi, unaambiwa kutest uende ukalipe 10,000 ama 6,000. Mtu atatoa wapi? Anaangalia anasema wacha nikamwe limau na tangawizi ninywe mimi nijisikize. Ushaona?
Huko Uasin Gishu, Gavana Jackson Mandago ametoa wito kwa wakazi wazingatie kanuni za Wizara ya Afya kuhusu kudhibiti virusi vya korona. Mandago alizungumza leo katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu alipokutana na kamati ya maandalizi ya mazishi ya mwakilishi wadi ya Huruma marehemu Peter Kiuru Chomba aliyeaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 wiki iliyopita.
We have no choice. I think protecting lives that are still existing is going to be very paramount for all of us.
Baadhi ya Wakenya bado hawajakubali kwamba kuna virusi vya korona na hiyo ni changamoto. Maafisa wa afya wanasema wembe ni ule ule na ni muhimu tujue hali yetu katika juhudi za kupambana na virusi vya COVID-19. Irene Mchuma Odim, Darubini Wikendi katika kaunti ya Nairobi.